Karibu Tuzo Online.
Ya, ni kweli Che Malone Fondoh amepata ajali usiku wa kuamkia leo akitokea uwanja wa ndege wa Julius Nyerere ambapo alikwenda kuwapokea ndugu zake. Kuna kaka zake wamekuja kumtembelea hapa Tanzania. Sasa yeye alikwenda kuwapokea. Kwa hiyo wakati anarejea kutoka airport kurudi nyumbani kwao maeneo ya Mbezi, kufika maeneo ya Mikocheni ndiko ambako akapata ajali. Taarifa inaeleza kwamba alikuwa akimkwepa mwendesha pikipiki kwa maana ya bodaboda na akaingia mtaroni. Na taarifa njema kwa wanasimba tu ni kwamba Che Malone Fondoh gari alilokuwa amepanda ilikuwa na abiria wanne, yeye akiwa mmojawapo, na katika wote hao hakuna hata mmoja ambaye amepata majeraha makubwa. Abiria aliyekuwa amekaa mbele ambaye ni kaka yake, yeye aliumia na amekimbizwa hospitali ya TMJ, amepatiwa matibabu na tayari amesharuhusiwa. Abiria wawili ambao walikuwa wamekaa nyuma wote wametoka salama wa salmin. Na kwa upande wake Che Malone Fondoh mwenyewe ambaye ndo alikuwa dereva katika gari hiyo ambayo ni gari yake ndogo ya kutembelea, yeye hajaumia hata kidogo. Amekwenda amefanyiwa vipimo vyote pale hospitali, hana jeraha hata kidogo, na hata ukimwangalia namna ambavyo anatembea unamwona kabisa hana shida hata kidogo. Kwa hiyo tumetoka eneo la ajali, tumekwenda hospitali na sasa tupo hapa kituo cha polisi Oysterbay. Ameshachukua taratibu zote za kipolisi na ameruhusiwa hivi sasa kurejea nyumbani. Leo ni siku ya mapumziko kwa upande wa timu na kesho watarejea mazoezini. Kwa hiyo kesho Che Malone Fondoh ataendelea mazoezi na wenzie kama kawaida akiwa salama wa salmin.
Kimsingi mchezaji wetu kama mlivyopata habari, Che Malone amepata accident. Ni accident ya kawaida tu kwa sababu kama unavyofahamu barabarani, ilikuwa ni alfajiri majira saa 10, alikuwa anatokea Airport Terminal 3 kuwapokea ndugu zake ambao wamefika na ndege ya Ethiopia Airlines kutokea kwao Kameruni kwa maana ya Yaounde. Baada ya kuwapokea na akaanza safari ya kurejea nyumbani kwake Mbezi Beach. Kwa hiyo wakati amefika maeneo ya Mikocheni opposite na shule ya Feza Nursery School, ndipo hapo ilipotokea accident ya yeye alikuwa na drive, bahati mbaya akamuona mwenye bodaboda ametokea pasipo kufuata sheria, na alivyojaribu kumkwepa kwa bahati mbaya akagongana naye, lakini na pia gari ika clash pembeni ya mtaro. Kwa hiyo ikapelekea kwamba gari imeumia na abiria ambaye alikuwa naye ambaye ni kaka yake alipata kidogo majeraha. Cha kushukuru zaidi kwamba wale abiria wote ambao walikuwepo kwenye gari, kwa sababu walikuwepo watu wanne, wote wako salama, na cha muhimu zaidi yeye mwenyewe Che Malone yuko salama zaidi. Kwa hiyo baada ya kutokea ajali alinipigia simu, nikafanya jitihada za kufika eneo la tukio mara moja, na kama unavyofahamu baada ya ajali kutokea mtu anaweza akaona asiumie, lakini ukienda kufanya vipimo ukajikuta ameumia ndani kwa ndani. Lakini abiria wote tuwalikimbiza hospitali ya TMJ, na baada ya kujiridhisha kwa vipimo vya dhati, asubuhi kwenye saa 2 tukapata majibu kwamba wote wako sawa, hakuna ambaye amepata majeraha makubwa isipokuwa yule mmoja alichanika sehemu, madaktari wakaweza kudhibiti ile jeraha na akaruhusiwa kwenda nyumbani. Baada ya pale, wanausalama walifika haraka sana kwenye ile tukio, wakapima ajali na taratibu zingine zikaendelea, kwa maana kuchukua gari sehemu ya tukio na kuileta kituoni. Na hivi ninavyozungumza na yeye tumefuata taratibu zingine zote za kipolisi zimekamilika.